Zamani kulikuwa kuna curtailing, bidders na wale leaders wa cooperatives walikuwa wana curtail, wakulima hawapati bei nzuri, lakini tukabadilisha format. Sasa hivi wakibid hamna kulaza, wakibid wakitimia wote tayari auction, bei zinakuwa nzuri. Kwa mfano korosho last year, cashew nut korosho last year tuliuza kwa nadhani kwenye 1,700, aliyepata bei kubwa ni 2,000. This year kwa kilo tumeuza 4,100. Kwa hiyo imepanda sana. Lakini kuna hizi wanaita nini peas, mbaazi, pigeon peas. Last 2 years tulikuwa mkulima anauza shilingi 200 kwa kilo. Mwaka huu wameuza shilingi 3,000 kwa kilo. Vivyo hivyo mazao mengine mengine mengine. Kwa hiyo tumehakikisha tumetengeneza programu ambayo wakulima wanaona, watu wa cooperative heads wa cooperatives wanaona, bidders wanakuja kwenye screen, wanaangalia bei nzuri ya nani, huyo ndio anapewa, analipa. Kwa wakulima wamepata bei nzuri sana. Kwa hiyo kwa upande wa masoko na kwenyewe tumefanya vizuri.